Ndio maana Yesu anasema wako wengine ni wachungaji wa mishahara. Yesu anasema mimi ndiyo mchungaji mwema, nina uchungu wa roho zenu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kizazi cha sasa kinawatisha watu kwa sadaka. Usimtishe mchungaji wako na sadaka. Wewe ni mwana wa nyoka. Sadaka tunatoaga kwa unyenyekevu, tukijua tunampa Mungu. Sadaka tunatoaga kwa hofu. Ulienda kwa unyenyekevu kwa waganga wa kienyeji, tena nakuambia nyenyekea, lakini kwetu unatulusha. Geuka, usiwe mwana wa laana, badilika, uwe mwana wa haki. Unapotoa, toa kwa unyenyekevu, alafu tafuta maisha yako kuwa safi, rudi kumtegemea Mungu. Usitegemee akili zako mwenyewe. Walikuwepo watu wengi waliokuwa na jeuri zaidi wakina Nebukadreza. Nebukadreza amekaa kwenye kiti cha ufalme, anaongea, anasema, je, sio vitu vyote hivyo kwa ajili yangu? Bwana akasema, Nebukadreza, umeanza kutegemea akili zako, umesahau kwamba mimi ndo namweka mtu kwenye kiti cha ufalme na kumuondoa. Akasema ngoja, kakaa, nimekwambia usilizike na cheo chako, usilizike na huduma yako. Unaweza kulizika na huduma yako, kumbe umeshatolewa kwenye ulimwengu wa roho. Hata Nebukadreza alikaa kwenye kiti, akawa amerelax kwenye kiti, bado anafikiri kwamba ni mfalme. Maneno yakaandikwa, mene mene tekeli na peres, ufalme wako umeondolewa. Na baada ya hayo maneno, sikiliza, umeondolewa, ila yuko wapi? Kwenye kiti. Baada ya hayo maneno kutimia, akarudi kula manyasi, akapelekwa polini. Waimbaji mnielewe, saa inakuja. Yawezekana mna mabingwa sana saizi, watoto wetu na mabinti zetu mna akili sana, wengine bado hampo kwenye ndoa, lakini mmeshachoma sindano za kuzuia mimba. Ishara ni kwamba macho ya Bwana ameona na sisi tumeona. Hatuongei na nyinyi mmoja mmoja, tunaongea kupitia neno. Mwenye masikio na asikie, arekebishe. Leo hii ni mabingwa wa kusema mimi hata hivyo ninaweza nikaishi tu pasipo mume, ila mmechoma sindano, mmeweka kitanzi, mmefika. Ni ishara ya kwamba nitazini lakini sitapata mimba. Neno hili linakuonya kweli, hautapata mimba, lakini nataka nikwambie kuna mdudu anaitwa HIV, hautamkwepa. Na saizi mnajiachia, mnasema hatuwezi kula pipi na ganda lake. Ndio maana mnaweka vitanzi, mnakunywa dawa, mnachoma sindano. Wewe ni binti hujaolewa, unachoma sindano za nini kama sio malaya? Malaya mkubwa wewe. Ole! Ni bora usingejichanganya pamoja na waendao mbinguni. Na kama unataka kwenda mbinguni, kubali ubadilike. Wengine mpaka mnapata ujasiri, mnasimama sababu mmekula vitanzi. Wengine wanasema mbona huyu anenepi? Hali kumbe kitanzi kimemfanya asinenepe. Huyu dada ana umbo zuri, ni modo. Ukimuuliza natamani naye apate makalio, ila alivyomeza tu kile kitanzi kimemkondesha. Wakina mama wanajua.